Kama nani unavyoongea hivyo? Kama nani wewe? Eh?
Hebu kwanza mwachie mwenzako niambie nini kinachokusibu.
Huyu mimi namdai mzigo wangu na huo mzigo nimemkopesha muda mrefu, ananizungusha ananikimbia kimbia. Leo ndo nimemkamata. Namwambia nigie mzigo wangu, ndo kama hivyo ulivyotukuta. Nimemkunja mpaka nafanya lazima kumdai mzigo wangu wakati nishamkopeshaga muda, tulikubaliana baada ya siku kadhaa ananiletea mzigo wangu. Ndo leo umetukuta katika hali hapa, ndo nilikuwa nimemkamata. Kama ndo hivyo, kama una mzigo ama unaweza kumlipia, mlipie, mimi nijikatae.
Kwanza sio hekima kumkunja mwenzio mbele za watu, unamtengenezea mazingira gani? Kwanza unaongea mzigo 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 gani?
Namdai shilingi jelo. Sasa hivi na miezi hizo mitatu anilipi.
He, 500. Je, ndo nafanya mkunje mwenzako? Ah, kweli nimeamini zamani si sasa. Afu ukiangalia mkubwa mzima na watu wazima wengine hawana akili.
Alafu wewe umekuja kunitukana au umekuja kuongea? Mbona ulianza vizuri alafu unamalizia vibaya kwa sababu gani? Wewe nitukanaje? Mimi si mkubwa kwako.
500 na kufanya mkabe huyu.